Amali, kila amali la yakunu alayhi amrullahi wa rasuli, haiwi ndani yake, yani kila amali ambayo haina ndani yake kuna maelekezo ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mtume, fahuwa mardudu, hiyo inarudishwa. Kila amali mardudu ala amilihi, yarudishwa kwa huyo mtendaji wake. Ndugu, kila mmoja atakiwa kujiweka katika mizani kuhusu zile ibada anazofanya. Lazima utafute aliyeamrisha ibada ile na kaielekeza ifanywe vipi. Wa kullu man yahduthu fi dini ma lam ya'dhan bihi Allahu wa rasuluhu falaysa min alladhina falaysa min ad-dini fi shay'in. Hivyo hivyo kila ambaye atafanya amali ya uzushi, atazusha ibada yoyote katika hii dini, awe ameizusha yeye au awe anafanya ibada iliyozushwa katika hii dini, basi ambayo haijaamrishwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ikafundishwa na Mtume, kama tulivyozoea mambo ya maulidi, kwamba haya ni mambo ambayo hayajaamrishwa na Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Hizi sherehe zinazofanywa, hizi ibada zinazofanywa, kwa mfano mfungo sita au si mfungo sita tu, haya kuna sijui maulidi ya fungo mbili, sijui maulidi ya fungo tatu, sijui maulidi ya fulani, maulidi ya fulani, hata kama yanaitwa ya Mtume, lakini maulidi haya Mtume Mwenyezi Mungu kayaamrisha wapi katika Qur'an? Je, Mtume kayaelekeza yafanywe vipi? Huo ni mfano hai. Maulidi yanafanywa lakini hana maelekezo ya Mtume. Hebu tuelekeze Mtume kayafanya vipi na uwanja upi na tarehe ipi na maswahaba wapi wakayafanya haya. Hebu tuelekeze baada ya kufiwa Mtume kawaweka wapi maswahaba wakafanya hitima siku ya tatu na kupika wali na nini? Hebu tuelekezeni. Mtu atatafuta kila aina ya ushahidi ili alitetee hili, lakini hakuna. Mtu atatafuta pa kusimama alete sijui lugha, hapa inasema hivi, hapa inasema pale, yani ili tu alitetee lile, lakini dhahiri ya mambo hakuna. Huo ni mfano wa kiibada, kwamba ibada hiyo unayoshikamana nayo wewe, tuelekeze wapi kaiamrisha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume yametuelekeza tuifanye vipi. Na hasara iliyoje kwa watu ambao hawajui hata namna ya kumwombea mtu aliyekufa, hususan mzazi wake. Wallahi hasara kubwa hiyo ndugu zangu. Yaani mtu amekaa mwaka mzima au mwezi mzima au wiki nzima au kutwa nzima hajui amuombee vipi mzazi wake, na wakati mzazi yule kaacha rasilimali yake ambayo ndio huyu mtoto maskini hajui, asubiri mpaka mwaka ambiwa sijui kuna hitima za kumbukumbu, ndio anakimbia kutafuta ng'ombe kuleta na michele, aona amefanya jambo, kafanya jambo eti kamuombea mzazi wake. Yaani huu ni msiba, huu ni msiba. Wewe kijana umekaa, mzazi wako kafa, hujui namna ya kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, mpaka usubiri mwalimu aje uchinje ng'ombe, mipilao sijui na nini, ona ndio dua zimeenea, kumbukumbu sijui kumbukumbu. Subhanallah, haya mambo hakuna ndugu zangu katika dini, hayapo hayo. Kwa hiyo anasema katika dini hakuna kitu chochote mwenye kufanya ibada ambayo haijaamrishwa na Mwenyezi Mungu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha bitibai sunnatihi wa hadihi wa luzumihima, na Mtume ameamrisha kufuata sunna zake, yani mwenendo wake, matendo yake aliyofanya na maneno yake, watu ndio watakiwa kushikamana naye na uongofu wake, na ameamrisha watu washikamane navyo hivyo. Qala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati, jilazimieni na suna zangu, ni juu yenu kushikamana na suna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyin min ba'di, Na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu walioongozwa baada yangu. Addu alaiha bin nawajidi, akasema Mtume, shikamaneni na hizo suna mfano wa mtu anavyoshika kitu kwa meno ya magego. Shikamaneni nazo sana. Wahdhar min albid'a, na tahadharini na ibada za uzushi.